Kuna Harmorapa the superstar mwanangu kabisa huyu hapa. Mambo vipi? Siku hizi wanakuita nani?
Ah,
Maana vitu vimeongezeka.
hey, you know mnyama si mnyama tu, but people you call, hey, you mnyama is mnyama, Black America people.
Ndio.
Me say, hey, what's up? Hey, what?
Ndugu yangu ulisafiri bana hapa kipindi cha kati hapo. Ulikuwa umetoka kidogo Tanzania. Safari ilikuwa kimziki au ilikuwa ni taratibu zako za kawaida?
As in music, but in normal activities. Yes.
Sawa. Tunataka tufahamu kidogo kwa sababu ya vitu ambavyo vilikuwa vimetrend hapa katikati, tukaona na ndugu yangu na ukabadilisha lifestyle, ukatoa nywele, ukaweka pala. Huenda kuna msanii ambaye umemuona labda Harmonize au msanii mwingine amefanya changes za muonekano kwenye kipindi hichi cha mwishoni mwa mwaka, na ukasema hapana, lazima na mimi nifanye kitu.
No, no, no. Myself, I told you, like, you remember beginning, I tell you so. But me, every year I remove my hair. I think you remember last year, before last year, you see people, my people, you see dongo. So, but me, every year I remove in January or December before full year to finish. Yes, I remove my hair. No.
Unatoa nywele.
Yeah, man.
Sawa. Na sasa hivi mwanangu umeonekana umekuwa ni mtu wa kujitupia sana, mavyeni vyeni, meno hapo kati.
Yeah.
Ah, we jamaa wewe noma sana.
You know, mnyama, mnyama always, yeah.
Amo, hebu tuanze na thamani ya vitu ambavyo unavimiliki hapo mwilini sasa hivi. Tukianza na hicho ambacho umekiweka puani.
A lot of money so far, but it depend on me. But don't publish to your people so far.
Kama shilingi ngapi?
People, you know, too. I think you like, you know, this is the ring. This is the bring bring from bring bring.
Hiyo ni silver.
Yeah, man. This is the silver, the pure silver. You got it.
Na meno hayo ndugu yangu kama shilingi ngapi?
Yeah, from US. This is a gift for my brother, Lil Wayne, so you can send it for young brother Harmorapa. Let me see. Let me take this in order to looks good, man. Yeah, my brother say, oh, thank you, my brother.
Okay.
You got it.
Hebu onyesha hapo mkononi una saa moja hivi ndugu yangu. Hii saa nishaionaga nje hii. Sio alivaga 50 Cent.
Bongo we part. For really, nothing to get in Bongo. This is a 1 kilo.
Yaani ni nzito. Kilo moja.
Yes, it's a weight. It's weight 1 kilo. Yes, man.
Na hapo hapo kifuani.
Simple to the Kariakoo.
Kama shilingi ngapi? Umeamua kusema ukweli.
Kariakoo is think you know 50, you get it. 50, yeah, 50K, 100K, depend on it, depends.
50,000. Naweza kufika laki?
This, no, this, but this is expensive.
Haifiki.
This is cheap.
Cheap. Mimi nataka tuzungumzie sasa vitu ambavyo wewe upendi kukompea na wasanii wa Bongo au upendi kufananishwa na mastaa wa Bongo. Mara kadhaa watu wakifanya interview na wewe hutaki kabisa ufananishwe na Harmonize. Unahisi kwa nini?
Because me is me, no compare with anyone.
Kwa hiyo kwa ile kauli ambayo Harmonize alikuwa hataki kutajwa kwenye au kumention kwenye jina la msanii mwingine, na wewe hutaki jina lako limention kwa msanii kama Harmonize. Kwa nini?
Because of me, like me,
Na Harmonize alikuwa yuko sawa.
not, I will not all right.
Alikuwa yuko sawa.
Yes.
Kwa nini sasa wewe pia hutaki kukompea na Harmonize na wewe unasema Harmonize alikuwa hayuko sawa kutajwa?
Remember, everyone, you know, Harmonize, source of Harmonize is a Chibu Dangote.
Ndio sosi.
Yes.
Sio sosi ni Mungu.
First God, second Diamond.
Second.
Yes.
Kwa hiyo kwako wewe unasema kwanza wa kwanza ni Mungu, wa pili ni Diamond.
Yes.
Kwa hiyo haifutiki kwake.
He never, never die.
Ndugu yako hataki.
Forever. Hata kaa itaki, but ndo na sahau hiyo lazima. For your life up to die. Kwenye sita kwa sita.
Kwa hiyo mpaka afe.
Hata mpaka itwe babu ni miaka 200.
Haiwezi kufutika.
Haiwezi.
Ndio.
Yes.
Sasa mimi nataka kidogo tuiweke sawa hii hapa hii. Kwa wewe labda umechukuliwa na unasimamiwa na mtu and then ukatoka pale ukalipa. Kuna haja ya wewe kuendelea kusema kwamba ulikuwa unasaidiwa?
Reason, source. It must be. Don't appear.
Lazima ukubali.
Yes, don't appear.
Hata ukiwa nani.
Never, ever forget it for your life. You must be people you talk you. Your boss is Diamond. Your boss, your source of you. People who know only the world.
Some guy. So never like you have your daddy, but your daddy you kuni kukataa you. After kukukataa you, your daddy, okay, your mom kukulea you. After kukulea you, your mom, then you get it. But your daddy, your daddy, you back your daddy. Yeah, like Mondi. Remember, like
Kwa hiyo Mondi ni kama baba atabaki.
Like
hata kama anamkataa Harmonize.
Like remember story of Mondi, you know, we see your daddy, but you don't need to talk because ziko public, ndio maana naongea. Story ya baba yake Diamond na Diamond, you know what I'm saying? So ilionekana labda mzee alimkataa nini, mother akamwambia, lakini but story itabaki tu kwa bado.
Nasibu Abduli.
I think you get it, nigga.
Hapa juzi kati hapa kulikuwa na mahafali ya vyuo Tanzania. Watu wengi walikuwa na graduate na nini. Lakini picha ambazo zina trend mtandaoni ukiwa wewe na mkali wenu mkiwa mmevalia majoo na mkionekana mmemaliza chuo NIT. Hii iko sawa?
For real, my man.
Kwa hiyo hizi picha ambazo zina trend ndugu yangu ni kweli.
For real, for 100%.
Naomba vyeti basi tuvisitize.
Vyeti kwani tembee navyo? Ungekuja humu is fine. Just your street.
Right. Tunaweza tukatoka tukaenda nyumbani kwenye
whatever you want. So let's go, nigga. You know that you prove you and you prove for your people. Yeah, man.
Okay. Sawa bwana,
nilikuwa graduate man.
Harmorapa amegraduate bwana.
Don't give me work. I need work because I'm a graduate. Mwenye degree yangu hapa town. So far. Any company, any government, whatever, any places disappear me.
Uko tayari?
Yeah.
Ukiwa unatoka nyumbani pale, wachukua mchuma wako hapo. Kitu gani Maybach.
Maybach? Yeah.
Kitu gani wewe unakizingatia kuwa nacho kwenye gari?
Ah, kuna tunazingatia, nazingatia tu iwe na mafuta, iwe na yaani kila kitu, maji nini.
Kwa hiyo maji wako unabeba kwenye gari.
Asibebi maji, ila iwe na maji, sinaangalia kwa na check oil nini. Yes, like that then. Hapo najua hapa ni mwendo tu, vitu vingine havina lazima Labda perfume.
Havina lazima. Perfume ubebe.
Perfume mimi na allergy nao kwanza.
Una allergy na perfume? Kabisa.
For real.
Kwa nini?
Kuna some using I'm using, so perfume I don't need. I don't use just anything. So but I don't need it.
Nakuletea shida gani perfume?
Kuna vitu but after use haiwezi kutumika perfume. Nisipo use but inatumika fresh.
Inatumika.
No problem about that.
Wewe unapaka lotion eh?
Yeah, I'm put lotion.
Kweli, na unaonekana sasa hivi lotion imekukubali.
Hata Korea mafuta ya nazi I'm use sasa.
Ah, yani wewe unatumia mafuta ya nazi na baby care.
Hey, au nikuonesha hapo hata kwenye gari.
Hebu tuyaone. Tuyaone baby care.
Subiri hapo hapo. Maana kuna chuma hapo kuna mzungu pia hataki kuonekana.
Kuna bastola. Hebu tuletee Tuletee ukolie tuyaone. Bwana Harmorapa anaenda kutuonyesha mafuta ambayo anatumia. Na mara nyingi anakuambia anatembea nayo. Wacha tuyaone hayo mafuta kwa sababu yeye ni superstar na tunaamini yeye ni star. Sasa kama anatumia baby care au anatumia mafuta yoyote bana, hayo ndio mafuta ambayo Harmorapa anapaka. Ametoa brand, hapendi kuonyesha ni brand gani. Kwa hiyo wewe unaweza ukajiuliza kwa msanii kama huyu anatumia mafuta haya. Sio mafuta ya mambo mengine, ni mafuta ya kupaka haya kwenye ngozi yake. Na haya hapo unaona anayapaka hapo kwenye mwili. Hebu waonyeshe. Nomo kabisa.
No, ameisha.
Haya hapo. Haya hapo anapaka.
Korea. Put it.
Bana, maisha yanaendelea. Tusichague lifestyle ya mastaa tukaiweka kwenye mazingira mengine. Amo mimi nashukuru, alafu ananukia kama perfume.
Hiyo hata buku haijaisha.
Hapo shilingi ngapi hapo?
Sijui jero nakumbuka nilinunua.
Shilingi 500.
I remember.
Amo nataka utuimbie leo.
Dola 10,000 sasa.
Dola 10,000. Sawa, tuondoke.
Yo, wananiita Harmorapa Mr. Kiki, nikifanya tukio ngoma za wazisikiki.
Yeah.
Wakiziba huko mimi napita kule, wakirusha chupa mimi narusha madude, mademu wakali mimi, ngoma kali mimi na stori zinazohiti mtaani.
Asante sana social networking, kwangu hazikabi, hamna beki, kila nikigusa waya, Harmorapa in the building fire.
Fire.
Ah, unajua, tuendelee.
Harmorapa kipo kama bisho.
Kiboko mabisho mjini nanuka kama vile chuhamu hapo.
Ehe. Hivi ulikuwa unanuka kweli kama choo?
Hayo si maneno tu, hata kwenye kanga yapo.
Kaka akasema ulinuka sana.
Yaani nilinuka mpaka nilikuwa naoza au nanuka naoza kabisa. Funza
Kitu gani ambacho huwezi kukisahau ambacho umekipitia kwenye ustaa wako?
kwa ndawa tu na haters basi.
Kwa hiyo kuna watu walikuwa wanakuandama sana.
Ngesikia imekufa kabisa. Mungu mwenyewe, thank you God, thank you God.
Bongo Trendy TV.